Mume wake amesema hivi kwamba amefika Igombe, anatakiwa aende akampokee na gari. Baadaye Swalha akasemaje, mi gari haina mafuta, siwezi nikafika kule, labda afanyeje, apande boda kidogo. Babake akapiga simu akasema hivi, Swalha maana simu yake ilikuwa imezima, ameweka chaji. Babake akasema hivi, naomba umpe simu huyo niongee naye. Mume wake amesema amepata boda, waende nyumbani, akakutania nyumbani. Basi Swalha akasema sawa, utakutania nyumbani. Kidogo mwanaume akapiga simu kwangu akasema naomba niongee na mke wangu. Nikampa simu akasema, mke wangu, leo nimeshinda njaa toka asubuhi, niko melini, nasikia sana njaa, naomba uwahi uje nipikie chakula. Akasema sawa, nakuja. Kaa kidogo nikamwambia basi kwa vile mwenzako amefika, naomba tu uende ukampikie chakula. Akasema mama, naondoka. Kwa muda huo huo kweli nikawasindikiza mpaka pale barabarani, washa gari wakaondoka. Ilikuwa kwenye saa 1 hivi na kitu. Mimi baada ya kurudi nafika tu mlangoni hapa, mume wake akanipigia simu, mama, hao wameshaondoka. Nikamwambia ndo natoka kuwasindikiza sasa hivi, wameshawasha gari wameondoka. Akasema sawa. Nikamwambia baba, uwe na subira. Nisikia kama anafokafoka kidogo, mimi na njaa sana sijui nini. Nikamwambia hivi, uwe na subira, anakuja tu sasa hivi. Ndo hayo, mimi ndo nimeongea mara ya mwisho na mwanaume. Yaani muda huo huo sikupata tena simu zake. Tangu ameenda nyumbani sijasikia simu yake wala cha nini. Ndivyo kauli yangu ya mwisho, nimwambia baba, uwe na subira, anakuja. Akasema sawa mama. Kaambia muache kelele kelele, kama kutakuwa na kelele acheni kwanza, wewe umetoka safari afu unasema unaumwa umwa, sijui tumbo linakuuma. Imefika jioni jioni kwenye mida ya saa 1 hivi kampigia simu. Alipompigia simu akasema na mteja nammalizia hapa, nikimmalizia naomba unitafute. Kafika saa 2 sasa akamtafuta kweli huo muda. Alipomtafuta huo muda akasema hivi, ngoja nimalizie malizie, nikimaliza hapa naenda kuoga alafu napanga safari ya kurudi Mwanza. Akamwambia naomba urudi nyumbani kwako. Akamwambia ah, mimi narudi, kwani baba unafikiri mimi tena leo nalala huku? Silali huku. Akamaliza kujiandaa akapanda gari kwenye mida ya saa 4 hivi alivyokuwa anadai swala, kwenye mida ya saa 4 hivi ndo akarudi huku Mwanza. Anafika Mwanza hapo kwenye mida ya saa 7 mdogo wake akaja akampokea hapo stendi mjini hapo, akaja na gari akamchukua pale, wakaenda mpaka nyumbani. Sasa amefika nyumbani, mwanaume akaanza kupiga simu huo muda, Swalha akawa amechoka. Alimwambia kabisa niache nilale, maana nimeshinda nafanya kazi hata kula sijala, nimeshinda nimesimama mno, nimepodoa watu wengi, naomba uniache nipumzike. Kumbe mwanaume sijui alijisikia vibaya sijui ni vipi. Basi mpaka saa 9 za usiku anapiga simu, alikuta miskolo 42. Mwanaume anapiga tu simu, anapiga tu simu mfululizo. Swalha hakuja kushtuka ile saa 9, anakuta huyu sasa, mbona ameendelea kupiga tu simu hapa? Na wakati nimwambia aniache mimi nilale kidogo. Alipopokea ile simu akaanza sasa kumtukana matusi, akaanza kumtukana, oh sijui ulikuwa wapi, oh sijui wewe ni mshenzi, oh sijui nini, yaani matusi kama hayo. Baadaye mwanamke akaweka simu pembeni, akasema ili kuepusha kelele, ngoja niweke simu pembeni, nisifanyeje, nisije nikakorofishana naye, jinsi alivyokuwa ananieleza yeye. Sasa asubuhi yake akanipigia mimi simu. Oh mama, nimempigia mke wangu simu asubuhi. Yaani majibu aliyonijibu, majibu niliyopewa mama, yaani sijaridhika nayo. Kumbe anapanga safari ya kuja wapi? Kuja Mwanza jioni saa 1 ile jioni jioni. Sasa hiyo jana, kumbe babake naye Swalha akawa amefanyaje, amemuita na mdogo wake ndo wakaja hapa sasa, ila alimruhusu, alimwambia baba ametuita mara moja Kirumba, akasema nendeni, ila mimi nitafika jioni jioni sana. Ndo yakawa hayo. Sasa alipotoka hapo ndio ikaenda kuwa vurugu huko nyumbani kwao. Ndoa ya Swalha ilifungwa tarehe 30 mwezi wa 12. Nadhani kufika mwezi huu ilikuwa na miezi 5. Ni kweli risasi ilipigwa. Huyo baba alikuwaga anafanya kutesti ile risasi, unaona alikuwa anapiga saa nyingine hewani. Sasa wao walivyosikia hivyo wakasema, ah, mbona baba huwa anafanyaga hivyo? Si watoto wakaendelea kulala. Baada ya hapo sasa wakasikia zinaendelea zinaendelea, baadaye wakasikia dada amepiga kelele, unaona, maana alikuwepo mdogo wake pale na mtoto wa mwanaume na mfanyakazi. Akasikia tu kelele imepigwa mara moja hivi, ili zile risasi zinaendelea kulia. Baadaye ile mtoto si akakimbia pale, alivyokimbia pale kwenda kusikiliza, maana akasikia mbona risasi zinaendelea kupigwa. Baadaye akakimbia kwa jirani, kuna nyuma ya nyumba yao kuna jirani mmoja yuko pale, akaenda kuwaamsha, maana ilikuwa ni mapema kwenye saa 4 si saa 5, kwenye saa 3 hivi kitu kama hicho, kwenda kuwaita. Alivyowaita pale, yule binti akamuuliza kwamba hapa kuna kituo cha polisi kiko sehemu gani? Akaambia kiko karibu tu hapo, kimbia mara moja. Wakati huo wale majirani wanakuja huku kwa swala pale waangalie ile tukio linakuaje. Mbele mtoto alivyotoka tu, ile baba akapata chance ya kufanyaje, ya kuondoka, na majirani wakati ndio wanafika sasa. Polisi pale wakambeba Swalha, walikuta amelala chini, damu zinatoka, wakambeba wale mapolisi wakapeleka moja kwa moja mpaka Bugando. Baadaye tumekaa kidogo hapo, imefika saa 5 hapa simu inatoka kazini kwa yule baba kule visiwani, imeshapigwa kabisa kule, amepiga kwamba sijui ameshaua sijui amefanyaje. Baadaye sisi tukapigia simu kutoka visiwani huko, ikapigwa hapa ndani. Mdogo wake na Swalha wa kiume anasema, baba huko nani wapi Busweru kuna tatizo gani huko?
Akasema kuna tatizo wapi? Mbona sisi tumekaa tu hapa hatuna tatizo, hatujasikia tatizo lolote. Akasema baba, naomba ufanye haraka juu chini, naomba ukimbie haraka Busweru, maana nasikia dada amepigwa risasi alafu yuko mahututi. Hapo babake ndo akaanza kuhangaika kupiga simu, piga simu kidogo, ndo akapokea simu ya yule jirani yule, akamwambia kweli tuko Bugando kidogo tunajiandaandaa hapa. Yule jirani akawa amefika hapa na askari wale waliompeleka, walikuja na gari yao mpaka hapa barabarani. Wakafika hapa, wameleta nguo zimeloa damu hapa. Sasa anaendeleaje? Akasema jamani, sisi tumemwacha na nafuu, lakini sasa huko nyuma hatujui. Ndio watu wakaondoka hapo. Wakati mimi nimekosa fahamu, nimelala hapa chini, wameniacha hapa, baba yao na yule mdogo wake wote wakaondoka na wale maaskari wakaondoka wakaenda Bugando. Saa 6 ndo alifariki huo muda. Sasa mimi wakawa wananificha, maana waliniacha nilikuwa na hali mbaya hapa. Wanakuja wanagonga mlango hapa. Wanafika hapa wanaanza kupiga kelele, nikajua hapa sina mtoto hapa. Hapa ameshakauka kabisa hapa. Nikaanguka tena hapo mlangoni.